Tena bora ndo wewe. Yaani bora ndo wewe kabisa, haki ya Mungu. Oya, si unakumbuka yule mdada aliyomleta kibegi, si unakumbuka? Kumbe mdada sio mtu wa kawaida. Yaani mdada anavyokuambia jini, afu mdada kanifanya matukio ajabu ambayo sijawahi kuona toka nime.
Kelele! Mbona sikuelewi?
Yaani sio unielewi. Yaani mimi siku hizi nimekuja kwako wewe kwenye koni, mimi si nimekuja kwako, nimekuja kudai boda kibegi, nimekuja na boda boda yangu nikamwambia kuna kibegi mimi nimemwacha mtu anaitwa Latifa, sijui si ndo. Sasa yule Latifa sio mtu wa kawaida. Alafu unachoshangaa katokea kwako pale pale, mimi nimemshusha afu unasema umjui. Yule Latifa jini.
Nakukumbuka vizuri, wewe ndio ulikuja nyumbani kwangu siku ukaniletea fujo. Eti kwamba oh, kinyumba gani sio kwa nyumba gani nzuri. Leo nataka msaada nikusaidie nini? Eze wewe. Za kutwa eh?
Mimi sio chizi, yani mimi naelewa, yani mimi nimeacha hadi. Oh. Angalia wewe, mtu muone, mtu muone. Sasa mimi nimekukosea nini? Mimi nimefanya nini? Mimi nimefanya nini unavyoniona? Kosa langu kupigiza boda boda, kosa langu kujuana naye, kosa langu kukuuliza jina.
Kelele! Sasa onyesha mtu muogo, mbona sikuelewi chizi eh?
Dango. Mimi msaada wangu ndio unajua ndio wewe mtu hapo kwani umuoni wewe? Hebu angalia msaada wangu ndio wewe.
Nione kitu gani unanipigia kelele mimi na mambo yangu unanichelewesha, nione kitu gani?
Kama kile hapo inaonekana kaeleweki mimi.
Eh? Jamani, eti ona ona ila nyie bangi za mchana. Yaani baada ya kumtia kofi nikamtoa wenge kudadadeki. Si yukoje huyu mtu? Chelewesha mimi na mambo yangu.